Ni pastor hujatrain watu wako kupokea na kupokea na kutoa. Lakini siku zinakuja tutaleta watu wazuri. Haleluya. Mtu ambaye unaweza mwacha hata ukienda umeenda mahali unajua hata ako sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Anyi mnaweza aibisha mtu. Hiyo nayo tu ni kweli. Hadi sasa ameingia kwa pulpit alafu aseme pika praise alafu ongeza tembo. Na awambia kwamba nataka tumchezee Mungu. Ni mhubiri kabla hajaanza kuhubiri. Nataka tunengue. Tumchezee Mungu. Kumbukeni Daudi alicheza mpaka mavazi ikaanguka. Unajua saa hiyo tu akishasema hivyo ataona tu sura za watu zimebadilika. Sasa atakuwa akijaribu sema twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Hawaendi.
Fire, fire, fire.
Aya, fire, fire, fire. Anasema pepo iko kwa hii nyumba. Atabadilisha ujumbe. Moto, choma, choma. Watu hawaombi. Maana nyinyi mkishasikia fire fire tena amsupport, mnamwangalia. Sasa hataki kukosea watu wa wenyewe, tafadhali acha mtu akae na amani yake. Haleluya.
Na unajua unafundisha aje kwanza? Umemshirikisha aje chenye tunafundisha ama chenye?
Wapi hawataki. Sasa mtu kama hataki utamfanyaje?
Sasa huyo hata si wa kushinda kuongea na yeye.
Good. So kwenye Mwanzo kuna ahadi ya Mungu, kuna agano la Mungu, kuna sauti ya Mungu na mengine. Kwenye Mwanzo kuna ahadi ya Mungu, kuna agano la Mungu, kuna sauti ya Mungu, kuna sheria za Mungu. Yaani mambo haya yako yametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Manabii waliofuata Musa wote walifasiri maono waliokuwa nao ama uzoefu waliokuwa nao toka kwa Mungu kwa kutumia vitabu vya Musa. Narudia, manabii waliofuata Musa wote walifasiri maono waliokuwa nayo, uzoefu. Nikizungumzia neno uzoefu, zile encounter wakati wanakutana na Mungu. Unajua Mungu alionekana spiritual, not physical. So walikuwa wanamuona Mungu spiritual. Mtu anakuwa kwa maono anakutana na Mungu. So yale maono yao na uzoefu waliokuwa nao toka kwa Mungu, walitumia vitabu vya Musa kuyafasiri. Walitumia vitabu vya Musa kuyafasiri. Manake hata manabii walichokiandika ni fasiri bado. So Biblia ni fasiri. Ni fasihi. Joshua kama nabii wa Mungu anafanya rejea toka kwa Torati ya Musa. Joshua mtumishi wa Mungu mwaminifu kama nabii wa Mungu anafanya rejea yake kutoka kwa Torati ya Musa. Joshua 1:8. Mtu anaweza kutusomea kwa haraka. Joshua 1:8.
1 mstari wa 8.
Joshua kama nabii wa Mungu anafanya rejea toka kwa Torati ya Musa.
Kitabu hiki cha Torati
Kitabu hiki cha Torati anaambiwa Joshua,
kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Yes. Nani anamwambia? Kumbukeni ni Mungu anamwambia Yoshua.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Yes. So kitabu hiki cha Torati kitakuwa ni kitabu gani tafadhali? Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Kitakuwa ni kitabu kipi?
Mwanzo mpaka
Mwanzo mpaka Malaki.
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati.
Kitabu hiki cha Torati anaambiwa Joshua kisitoke kinywani mwake. Ni Mwanzo mpaka
Kumbukumbu la Torati.
Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, anaambiwa Yoshua. Anaambiwa kitabu hiki cha Torati kilikuwa Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati ama Malaki?
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati ama Malaki?
Kumbukumbu la Torati.
Na niko na sababu nimefanya hivyo.
Nataka watu wakuwe na uzoefu wa kuendelea kusema kila tunajifunza. Maana kuna watu wawili wameongea kuhusu kila ambayo tunafunza, nikawa na msukumo kwamba hebu waulize kwa msisitizo kama wanamaanisha. Sitaki kusema zaidi ya pale, lakini nataka muendelee kuzungumza kile tunajifunza vile ulivyo utambulisho wako mpaka uzoee. Kwa sababu nilisikia kabisa ndani wangu kwamba hebu ukimuuliza unamaanisha kabisa chenye umesema kweli kabisa, sauti itaanza kushuka chini pole pole. Sasa nafaa muendelee kusema zaidi na kusoma maandiko mpaka uone kabisa maandiko imekupa ushahidi wa kutosha kwenye moyo wako. Haleluya. So unajua unaweza sema kwa sababu uko hapa, lakini wakati hatuko utasema mambo yale yale. Naona pauti mtu akikuuliza wewe unasema nini wewe? Unaweza ukasimamia ulichokisema. Tuko pamoja?
Hata hivi tuko na note uliandika ukasema Yoshua alitegemea vitabu za Musa.
Yes.
Walawi anategemea Yoshua na Musa.
Yes.
Kuna notes kama hizo tuko nazo.
Tuko nazo.
Sasa
Sasa mko sure kwamba Yoshua Torati ni vitabu vitano vya nani? Vya Musa. Na utasikia mahali si mbali sana, utasikia mhubiri akifundisha kwamba Torati ya Musa ni Biblia yote. Utasikia mahali ikifundishwa, alafu utajua hapa tulishafundishwa tayari. Haleluya. Five books of Moses. Mungu hakumwambia Joshua awachane na vitabu vya Musa. Tuko pamoja? Mungu hakumwambia Yoshua awachane na Musa. Eti sasa mimi nitakupa tu yako toka juu. Nitakuteremshia vitu mpya mpya kutoka juu, wachana na vile jana stori za Musa. Mungu mwenyewe anamwambia Yoshua akomae na maandiko ya nani? Ya Musa. So Mungu hakusema Musa kando, wacha mimi nikupe mambo mapya. Ninaposema hivi nataka ujifunze. Kanisani mtu akuje na ufunuo mpya. Mungu anamuonyesha Yoshua kwamba msingi umekwisha wekwa kutoka Musa. Baki hapo. Hapo ndio kuna imani. Hapo ndio kuna maagizo ya Mungu. Hapo ndio kuna amri ya Mungu. Na hakuna zingine mahali kwingine. Paki hapo, komana hapo. Hapo ndio kuna sauti yangu. Hapo ndio kuna amri zangu. Hapo ndio kuna ahadi yangu. Kazi ya Yoshua ni kurejea mambo yale ya mchungaji wake Musa. Yoshua hakutunga mambo yake. Hakutunga mambo yake. Nakumbuka Yoshua aliitwa mtumishi mwaminifu kwa kukomaa na yale ambayo Musa mtumishi wa Mungu mchungaji wake alifundisha, na akaitwa mtumishi mwaminifu. Kazi ya Yoshua ni kurejea ama alirejea mambo yale ambayo mchungaji wake Musa alifundisha. So Yoshua hakutunga mambo yake. Nakumbuka aliitwa mtumishi mwaminifu. Paulo pia anamwambia Timotheo, fundisha mafundisho yale yale niliyokufundisha. Maanake usitunge ya kwako, fundisha yale yale niliyokufundisha. So ni kitu kutokea Paulo anapomwambia Timotheo, anatokea kwenye mtiririko wa Musa. Maana Paulo amesoma kila Mungu anamwambia Yoshua kwamba akomae na kile cha mchungaji wake. So na yeye anatoa pale, anajifunza, anamwambia Timotheo, na wewe fanya hivyo hivyo ndio uitwe mtumishi mwaminifu. Haleluya. Ufuasi na wanafunzi wa Kristo ni kudumu katika mambo yale yale. Ufuasi na wanafunzi wa Kristo ni kudumu katika mambo yale yale.
Ndio utasikia Biblia inasema kwamba wakatubu katika fundisho la mitume. Na wakati Paulo alijua kwamba kuna elimu zingine zinataka kutokea ndani, alikuwa anaonya viongozi, anaonya kanisa mapema kwamba watatokea watu watawaletea mafundisho ambayo sisi hatukuwafundisha. Haleluya. Wanatokea wapi? Ndani mwenu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa watatokea, watakuja. Watakuja watu hapa. Atakuwa anachomoka mtu humu anataka kutufundisha vitu mpaka unashindwa na hii naye ameanzia wapi. Lakini kama tumejifunza vizuri, hatutakubaliana. Glory to God. Tutakemea wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka pia Joshua mtumishi wa Mungu aliencounter na Bwana. Kuna mahali Joshua alikawa bahari. Leo ni simulizi, alikutana na Bwana. Kawa bahari, sasa hivi unaweza kawa kweli. Mungu mwenyewe alikuweko pale. Kuna mahali ambapo Yoshua anaambiwa afue viatu kama vile Musa aliambiwa afue viatu. Maanake aliencounter na Bwana. Glory to God. Glory to God. So elimu ya Yoshua ama mafundisho ya Yoshua ilikuwa ni Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Glory to God. Yoshua 8:31 mpaka 35.
Yoshua 8 mstari wa 30
Na moja mpaka 35.
Mstari wa 31 anasema hivi: kama Musa mtumishi wa Bwana alivyowaamuru wana wa Israeli, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa,
Sasa ukisikia kama vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa, ni vitabu vitano vya Musa.
madhabahu ya mawe yasiyochongwa ambayo mtu hakutumia juu yake chombo cha chuma, nao wakatoa juu yake sadaka za kuteketezwa kwa Bwana na kuchinja sadaka za amani. Nasema kaandika huko juu ya mawe
Akaandika.
hayo nakala ya Torati ya Musa
Akaandika huko juu ya mawe nakala ya Torati ya Musa.
aliyoiandika mbele ya wana wa Israeli. Na wana na Israeli.
So lengo la kuandika tumesema ni kufundisha. Haleluya. Kwa ajili ya fundisho.
Sema na Israeli wote na wazee wao na maakida yao na makadhi yao wakasimama upande huu wa sanduku na upande huu mbele ya makuhani Walawi waliochukua sanduku la agano la Bwana. Huyo aliyekuwa mgeni pamoja na huyo mzalia, nusu yao mbele ya mlima Gerizimu na nusu yao mbele ya mlima Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru, ili wawabarikie watu wa Israeli kwanza. Sema na baadaye alisoma maneno yote ya Torati,
Alisoma maneno yote ya Torati.
baraka na laana, sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Hapakuwa na hata neno moja katika hayo aliyoamuru Musa ambalo Yoshua hakulisoma mbele ya kusanyiko lote la Israeli
Tukisema alikuwa mwaminifu.
na mbele ya wanawake na watoto na wageni waliokaa nao.
So tukisema Joshua mtumishi alikuwa mtumishi mwaminifu, nakosea? Nakosea? Alikuwa mwaminifu.
Hata hiyo inathibitisha kila mahali alisema kila kitu inafaa uchukue. Sasa alisema yote.
Mpaka amesema baraka na alafu wewe unachukua baraka unaacha. Sasa laana inihusu. Hawezi chukua laana. Lakini si walisoma yote. Si tumesema lengo la kuandika ni kwa ajili ya, so unapokuwa unajifunza baraka na, si ndio jameni? Tutajifunza kwenye somo hili nini maana ya baraka, nini maana ya laana. Tuko pamoja? Sawa. So usiwe na wasiwasi. Mambo mengine tunaacha pending, yanakuja mbeleni. Glory to God. Tumaini lolote ambalo tunalo siku zijazo ambalo halionekani katika vitabu vya Musa ni tumaini la uongo. Narudia. Tumaini lolote ambalo tunalo siku zijazo ambalo halionekani katika vitabu vya Musa ni tumaini la uongo. Tumaini lolote ambalo tunalo siku zijazo Ambalo halionekani katika vitabu vya Musa ni tumaini la uongo. Sasa hapo ndio tumepasuri kidogo. Pasuri kidogo. Tumaini lolote ambalo tunalo siku zijazo ambalo halionekani katika vitabu vya Musa ni tumaini la uongo. Chochote ambacho Mungu aliahidi mbeleni ama mbele yetu. Si kama kuna watu wanaandika ya kwanza. Tumaini lolote ambalo tunalo siku zijazo ambalo halionekani katika vitabu vya Musa ni tumaini la uongo. Halafu chochote ambacho Mungu aliahidi mbele yetu tayari kimeandikwa katika vitabu vya Musa na manabii. Chochote ambacho kimeahidiwa mbele yetu, chochote ambacho ni tumaini letu la siku zijazo limeandikwa katika vitabu vya Musa na manabii. So kama hakuna tumaini ambalo tunaambiwa leo na manabii, tunaambiwa leo tukifundishwa kwamba liko mbele yetu na halionekani katika vitabu vya Musa na manabii, weka X. Tuko pamoja jameni? Tunakubaliana? Hilo ni la uongo. Maana tumaini ambalo tuko nalo siku zijazo limeandikwa katika vitabu vya Musa na manabii. Glory to God. Hallelujah. Mfano wa kile ninachoongelea, habari ya watu kuondoshwa hapa duniani haionekani katika habari ya Musa na manabii. So hiyo ni uongo. Mfano narudia. Mfano narudia. Habari ya watu kuondoshwa hapa duniani haionekani katika habari ya Musa na manabii. Nitawafundisha vizuri, don't worry. Na waahidi hilo. Tutachambua kila kitu mpaka ujue kweli hilo tumaini la uongo tu. Hakuna mahali, enda soma kwa Biblia yote. Uniambia kwenye Biblia inasema watu watatolewa duniani ipaki bila mtu, waende wafichwe mahali fulani, wapelekwe kwa sayari fulani. Hakuna mahali kwa Biblia inasema watakatifu watatolewa duniani, wenye dhambi wabaki. Oh, naharibu mafundisho ya watu leo. Maana ndio mafundisho ambayo wahubiri wanatishia watu ulimwenguni leo. Na narudia vizuri, hakuna mahali Biblia inasema watakatifu watatolewa duniani, wapaki wenye dhambi wakae sijui miaka 1000, watakatifu wakiwa hapa juu mawinguni hapa. No, hakuna fundisho lote, hakuna kutoka Musa mpaka manabii linasema tutanyakuliwa tukae mawinguni huku juu. Never. Hawajawahi andika. Sasa anza kupiga piga akili kila ambacho unakisikia kinaenea leo ulimwenguni. Maana hata mawingu yenyewe Biblia tutamlaki Bwana mawinguni. Kwanza namba 1, mawingu yenyewe tumesema wanatumia yanayoonekana. So hata mawingu yenyewe si mawingu kama mawingu. Tumetanganywa miaka mingi jo.
Ni pengine sisi ndio tunamlaki.
Yes.
Sio kwamba sisi tunaenda.
Sisi ndio tunampokea. So mpaka Yesu habari ya kuondoshwa hajawahi fundisha. Yesu mwenyewe hajawahi fundisha habari ya sisi kuondoshwa, wanadamu kuondoshwa, watakatifu kuondoshwa duniani. Yaani kutoka manabii ni Musa, manabii mpaka Yesu, mpaka mitume hawajawahi fundisha. Sasa sijui leo tutaona. Ndio habari za kuondoshwa duniani ni habari tamu sana zinapoingia kwenye masikio. Hiyo na tukubaliane. Habari za kuondoshwa duniani ni tamu mno masikioni kwa sababu ya changamoto unazopitia. Alafu naambiwa eti hivi karibuni tunaondoka duniani kwenda kupumzika. Kweli hiyo ni habari mbaya kwa masikio. Wewe unajua hali unapitia leo, una madeni chungu mzima, una mambo yamekukumba, alafu unasikia ati hivi karibuni, haijulikani, lakini wakati wote kuanzia sasa tunaenda mapumzikoni na Bwana mawinguni. Nani anaweza kosa kufurahia?
Duniani si kwetu, sisi ni wasafiri.
Alafu naambiwa duniani si kwetu, sisi ni wasafiri. Tutajifunza na utaelewa hii dunia iko permanent, haiondoki kwa leo. Yesu alizaliwa wapi? Yesu alizaliwa wapi?
Akalelewa wapi?
Duniani.
Akabatizwa wapi?
Duniani.
Akahubiri injili wapi?
Duniani.
Akachapua wanafunzi wapi?
Duniani.
Akakufia wapi?
Duniani.
Akasikwa wapi?
Duniani.
Akafufukia wapi?
Duniani.
Akaketi wapi?
Duniani.
So
Na rapture.
wewe bado unachapachapa akili ya kuondoka.
Akaahidi roho wake wapi?
Rapture.
Ndugu anauliza na rapture. Kwanza neno lenyewe rapture liko kwa Biblia?
In fact, hakuna.
Si mtumishi wa Mungu mwingine alisema dunia inaisha huko mwezi wa nyuma nyuma.
Ah, ila si hataki kujua hiyo. Waseme inaisha kesho. Ni cha muhimu ni wewe upokee fundisho sahihi, si ndio? Ukishapokea fundisho sahihi, utajua namna ya kuhukumu. Hata kama tutaambiwa rapture ni kesho, kama unajua fundisho sahihi, wewe mwenyewe utahukumu, si ndio? Wewe utahukumu kama ni alisema ukweli ama alisema uongo. Haleluya. Sasa ona kila kitu ni wapi?
Duniani.
Duniani. Mpango wa Mungu ni wapi?
Duniani.
Duniani. Mbingu iko wapi? Mbingu ya Mungu iko wapi?
Duniani.
Duniani. Sasa tunaenda wapi?
Na jehanamu ni wapi na mbinguni ni wapi?
Tulia tu. Kila kitu nimesema kila kitu. Nilikuwa nikisikia mwingine anasema Mungu alitengeneza jehanamu kwa ajili ya mashetani. Hata jehanamu yenyewe si Mungu aliyeutengeneza. Tutajifunza kila kitu. Haleluya.
Daudi alienda jehanamu ama alienda mbinguni?
Tutajifunza tu yote. Sasa habari za Tauti kwenda sijui wapi na wapi na wapi. Je, Tauti alimwamini Yesu? Je, ukiangalia story ya Tauti kabla Yesu kumbukeni kwamba watu wote eneo lilikuwa ni moja, eneo la watu wanapokuwa wamekufa. Wanaenda eneo moja, lakini kulikuwa na separation. Wale waliamini kwenye hati ya Mungu na wale ambao hawakuwa wameamini hati ya Mungu. So kulikuwa na separation kwenye eneo moja linaitwa kuzimu. So kuna wale kule kuzimu, kulikuwa na wale ambao walikuwa separated kwa sababu ya imani yao, na kuna wale ambao walikuwa wako separated kwa sababu ya kutokuamini kwao. So wakati ambapo Yesu anakuja, hao watu tumaini lao lilikuwa kwamba watafufuliwa, watakuja kufufuliwa wakati wa Masihi. So Yesu alipokuja akafa. So walipomwona Yesu kuzimu wakasema hapa tumeponea, aliyesubiriwa tumemuona. So Yesu anapofufuka, wote waliokuwa wameamini katika hati ya Mungu walifufuka pamoja na yeye, wakabaki wale ambao hawakuwa katika imani. Sasa kuzimu leo imebaki ya watu ambao hawaamini Injili. Sasa ndio tunasubiri tukisema kwamba Yesu ameenda kuzimu ili sisi tulio hai tusiende wapi? Tusiende kuzimu. Tunaelewana? Sasa sisi tukifa hatuendi kuzimu, maana Yesu alimeshatangulia kule. Kilichompeleka Yesu huko ni dhambi, si ni kweli? Si alikuwa amekufa kwa sababu ya dhambi zetu, si ndio jameni? Sasa wewe si umeamini Injili, wewe ni mwenye haki, so utaenda kuzimu tena? Halo, tutajifunza pole pole, ni fundisho.
No. Mbona hizo habari zinakaa mbaya kwa watu?
Eh?
Mbona zinakaa kutisha tisha?
Sijui.
Hazieleweki. Ama ni mimi nakaa.
Tutasifundisha, ni fundisho tu, tutakuja kujifundisha hii kuzimu vizuri. Mnajua kuna tofauti ya kuzimu na jehanamu? Kuna tofauti ya kuzimu na tofauti ya jehanamu. Sasa tutakuja kufundisha jehanamu ni nini na kuzimu ni nini. Kuzimu ni eneo la kiroho, mahali pa wafu. Jehanamu ni mahali ambapo jehanamu ni lugha ya kuongelea kupotezwa kwa mtu complete, kutokuonekana, kuto exceed. Si kwamba kuna eneo linawaka moto linaitwa jehanamu. Huwezi pata moto physically katika ulimwengu wa roho. Na Yesu anatumia neno jehanamu kufundisha wana wa Israeli kwamba kule Israeli, kule Yerusalemu kulikuwa na ponde moja linaitwa ponde la mwana wa Hinomu. Ilikuwa ni ponde kubwa sana, ponde kubwa sana kutoka enzi za kale. So hili ponde, kazi ya hili ponde ni kutupa takataka ndani. So ukitupa takataka, ukitupa kitu kama hiki, Yaani hapo hebu niulize tu kwa experience kidogo nayo. Mahali ambapo takataka zinatupwa, ukiakisha moto na takataka zinaendelea kutupwa, moto huwa inasimika? Hata upite siku gani, hata kunyeshe mvua, utaona mpaka kamoto kanafanya nini? Kamoshi. Kanafanyaga tu hivyo mpaka kakiteketeza kila kitu pole pole, pole pole. So hilo bonde lilikuwa ni bonde la kutupa takataka. Kila aina ya kitu takataka. Na lina make sure kila kitu kilikuwa kinaungua mpaka kutoonekana. So Yesu anatumia hilo bonde la mwana wa Hinomu ndio linaitwa Jehonom. Sasa hilo anatumia kuwafundisha kwamba watu ambao hawajaamini, vile ambavyo takataka ikitupwa humu ndani, huwezi ukaiona ukairudisha vile ilikuwa. Huwezi ukasema nilitupa kitu changu acha nikitafute. Once kimetupwa ndani, kinaisha complete. Kuonyesha kwamba kimepotea, kimeungua, hakiwezi kika exceed. Manake wale ambao wako nje ya Kristo watakuja kupotea. For example, tajiri na yule Lazaro. Tajiri anasema mahali penye yuko, kumbuka walikuwa tu area moja. Mahali penye yuko yeye anaungua huko. Haina maana moto ulikuwa unawaka. Lakini tajiri anaufahamu vizuri kwamba yeye hana tumaini lingine penye yuko. Hebu nikuulize wewe, ukiwa kwa hatari hujui kwenye, wewe hujui unako kwa hatari. Mpaka mtu akwambia penye huko kuna hatari. So anajua, anaposema anaungua ni kama for example kuna kitu umefanya na hii kitu kimejulikana. Alafu huwezi kaa na amani, unaungua. Unaungua ndani. Huna amani. Hujui nini kitatokea. Unajua hapa leo nitahukumiwa. So watu wanapokuwa wako, mtu ambaye amekufa katika dhambi achaamini, si kwamba hajui kwenye yako. Anajua vizuri yeye hatawahi onekana. Wakati kuzimu na mauti vitakuwa vinaondoshwa, Biblia inasema vitaondoshwa pamoja na mashetani waliomo ndani na watu waliokataa kuamini Injili, wote wataondoshwa, watapotea complete. Haina maana watakuwa mahali wanachomeka, alafu unaungua, unaisha, unarudi tena fresh. Unaungua, unaungua miaka na miaka. Hakuna kitu kama hicho kwa Biblia. Ndio sababu ukisoma John chapter 3 verse 16 iko very wazi. Watu wanaamini ili wasifanye nini? Wasipotee. Hilo neno kupotea ndio kula kupotea complete, kutokuwepo. Sasa kama wewe una watu ambao hawakuokoka, ipo siku my friend, yani hata umtafute wapi? Ati unaambia unakaa mahali unaangalia babako ndio ule vile anachomeka. Nasema baba jipange mwenyewe. Ah, jamani. Hizi unajua tunakuwa tunafasiri vitu physically.
Ikiwa watakaa jehanamu milele, inamaanisha bado wako na uzima wa milele.
Very good. Maana uzima wa milele ni kuexist, ni kukuwepo. So kama uko jehanamu na unaonekana, si inaonyesha una uzima wa milele kwa sababu unaishi bado. Ndio tuliambiwa roho asifi, lakini roho inakufa. Kukufa kwa roho ni wakati ambapo imeondoshwa complete. Kuna kufa kwa kuondoshwa complete. Hiyo roho haitawahi kuwepo wala kuonekana mahali popote. Glory to God. Sasa sisi tuna heri kwa sababu tutakuwepo pamoja na Bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? So wengi wakisikia habari za kuondoshwa wanasikia kwa sababu wanakuondoa cha nini? Rapture sijui what. Na wanatumia na neno moja tu si unyakuo, linazungumzia unyakuo sijui nini. Ndio wanalitumia kama rapture.
That's why naweza ni si kila mtu afocus maisha ikuwe mzuri ndio usifurahie kuondoka. Wakati ambapo unajua maisha kama kuna changamoto fulani uko nazo ndio unafurahia kuondoka.
Ukisikia hizi habari unasikia ni tamu kweli.
Lakini unaona kama hawa viongozi na nini na nini, mtu kama Raila yeye anafikiria kukuwa rais miaka inakuja. Wewe unaona ako 90 something. Wewe uko na 20 unataka kuondoka. Uende wapi?
Ng'ang'a alisema, si Ng'ang'a alikuwa wapi akasema kitu kwamba
Kwa sababu ya shida.
Rema Feast.
Huko ndiye alikuwa anasema hii mambo ya unyakuo kwanza ikae kwanza, yeye hata kuna mikutano, lakini alizungumza mambo ya faith. That is faith.
Alisema mhubiri amesema dunia iko karibu kuisha. Lakini kitu yenye anaomba Mungu dunia isiishe saa hii.
Lakini sako sawa. Akasema kuna crusade kadhaa ambazo bado.
Alisema hata bibi yake ni Gen Z.
Akasema na bibi yake ni Gen Z. Sasa unaona ana focus kuendelea kuhubiri, si ndio? Watu wa focus kwenye injili, wasifocus kwa kitu kinaitwa unyakuo. Haleluya. Waondoe focus yao kwa kunyakuliwa. Hebu nikuulize, Joshua amesema kitu hapa. Maisha yakiwa mzuri, wewe unatamani kuondoka kweli?
Mimi chenye naona, unajua wachungaji wamehubiria watu ni kama watu hawataki kuokoka. Sasa kwa njia nyingine, yaani anafurahia wao waende mbinguni, wewe ubaki ukichomeka ukiteseka. Ndio nia yao.
Ndio nia yao. Duniani hatuondoki. Duniani ikifika wakati wako wa kupumzika utapumzika tu. So kila ambacho wewe unafaa lea jamii mzuri, tengeneza kisasi mzuri ambacho kinamjua Kristo. Ikifika wakati, by the way, wacha nikwambie tu kweli. Ikifika wakati wako wa kuenda utajua. Hapo tena still tu unaanza kujiuliza maswali, nitajuaje? Nina ushahidi mwingi kwa sababu ya Biblia iliyoandikwa. Si tumesema hivyo? Ama Biblia haisemi hivyo? Yakobo akina Isaka wako wanajua. Wanakufa kama kuku za kreti kienyeji kienyeji tu.
Kwa agano la kale, kwa agano jipya.
Kwanza tuko agano jipya zaidi yao. Nasema hivi, hata kama kuna premature death, either kuna ajali imekukotolea macho, utaona na utapangua kwamba sifi.
Amen.
Naruka kwenye hiyo ajali kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Wewe utakufa hivi hivi, hata unakufa tu kimalenge malenge tu ya. Alafu tunasema kama amefanya kazi mzuri, amepiga vita vizuri, vita gani umepiga na bado? Tusijaribu kukuta kwamba ulikuwa umelala usingizi hukuamka, tutakuamsha. Tukwambie bado unaenda wapi? Rudi. Utumike kwanza. Kuna watu baada ya kutoka mwilini utakuja kumwomba Mungu sekunde moja, kwamba nipe tu sekunde moja niende nifanye uinjilisti dunia mzima, ambapo ni uongo, sekunde moja haitoshi. Sasa waja tu sasa hivi leo hutaki kuhubiri injili na kuleta watu wengi kwa Kristo. Ipo siku.
Kuna kitu nilikuwa nasoma jana kwa post ya Reverend Naika. Alikuwa anasema, sijui kama nilishasema, dear worldly believer. So anaongea yule mwamini amechagua kuishi maisha yake kidunia dunia. So anamwambia achague tu kuishi kidunia dunia, lakini akumbuke kuna siku yenye atatoka kwa hii dunia na ataenda kusimama mbele ya yule mwenye alikataa kumfuata ndio apendeze ulimwengu. So alisema na hiyo siku yenye utasimama mbele yake utatolea hesabu maisha yako yenye uliishi hapa duniani.
Hapo aibu itakukula. Utaaibika. Hapo utakuwa unaomba sekunde moja nakuja kuhubiri. Hubiri saa hii wakati uko hai. Acha kufocus kuondoka. Nami si kwa nini mtu akiokoka anaanza kuzungumza kwenda mbinguni? Wewe ni mchoyo sana. Mtu amefanya bidii ya kuomba miaka na miaka akihubiri injili mpaka umekuja kuokoka, alafu wewe baada ya kuokoka badala kuwa tena msaada kwa wengine waokoke, wewe umeshaanza tu mbingu. Tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Nina habari njema, mbingu tayari umeikalia.
Watu hawajafundishwa vizuri. Sasa mtu anajua akiendelea kuishi duniani atafanya dhambi.
Atafanya dhambi.
Aende jehanamu.
Oh. Wacha tumalizie. So hebu soma Joshua 24:26. 23, 23:6 kwanza. Joshua 26, 23:6.
Joshua 23 mstari wa 6. Basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa.
Watu mashujaa ni wale ambao wanafanyaje? Shujaa ni yule ambaye anafanyaje jameni? Anashika yote aliyofundishwa.
Katika kitabu cha Torati ya Musa.
Hao ndio wanaitwa mashujaa.
Na kuyatenda.
Kwanza tu na unayatenda. Ehe.
Msiyaache kwa kugeukia upande wa kuume wala upande wa kushoto.
Maana kuna mafundisho mengine. Haleluya. 24:26. Joshua 24:26.
24:26. Anasema Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati.